Pengine haikuwa kazi rahisi kwa Taifa Stars na pengine sasa hivi hili jasho ni la furaha baada ya kufuzu. Binafsi unazungumzia vipi furaha yako na kwa Watanzania kwa ujumla?
Unajua mchezo wa mpira, mpira unadunda, na wakati tunaingia uwanjani tulikuwa nyuma kusema kweli. Timu zina qualify mbili, Kongo wamesha qualify wana pointi 12, kitu kama hicho. Na wa mabwana walikuwa na pointi 9, sisi tuna 7 na tuna game moja, kwamba sisi tushinde ndio tu qualify. Kwa hivyo kulikuwa na kamlima, yani hakuna draw, hakuna nini, na wao wanahitaji draw tu. Kwa hivyo tumekuja hapa tukiwa na wasiwasi mkubwa, lakini tulishakubaliana na vijana, tumeongea sana toka tulipokuwa Kongo kuhusiana na umuhimu wa kushinda game hii, kwamba Kongo waliwakosa hawa, lakini sisi tunaweza kuifanya kazi hii wenyewe, na vijana wameifanya. Niwape asante sana wachezaji wote wa Taifa Stars na benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mimi najisikia furaha sana. Kama kiongozi unaweza tu kufanya mpaka vijana wanapoingia uwanjani. Wakiingia pale game ni ya kwao, hakuna chochote ambacho wewe unaweza kufanya tena kikaathiri matokeo positively au negatively ya uwanjani. Kwa hiyo sisi tulifanya kila ambacho serikali inatakiwa kukifanya kwa timu yake ya taifa, lakini kazi kubwa wameifanya wao ndani ya dakika 90 zile.
Moja kati ya watu ambao walisimama na kusema kwamba Mwalimu Hemed Morocco apewe muda, anastahili kutetea nembo ya Taifa Stars ni wewe. Leo hii kila mmoja anaimba jina la Hemed Morocco kwa kuipa Tanzania nafasi nyingine ya kufuzu na kushiriki AFCON. Binafsi nini ulikiona kwake na sasa hivi tunaweza kusema tuna imani naye kuelekea AFCON itakayofanyika Morocco?
Morocco na wanaye wanaenda Morocco. Na mimi niliona kwa sababu mimi mtu wa mpira, na pengine watu walikuwa na wasiwasi, wamezoea, nafikiri ni mindset imetengenezwa kwamba lazima muwe na mwalimu wa kigeni. Lakini mimi baada ya kuongea na Morocco sessions kadhaa nikagundua kwamba ana kitu yani kabisa, kwamba namna anavyoichukulia mchezo wa mpira wa miguu, namna anavyoangalia wachezaji kama wadogo zake na mambo mengi mengine kuhusiana na mpira na nafasi ya kila mmoja kwenye mchango wake kwenye timu yetu, nikaona kabisa ubwana anatufaa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba alikuwa na uchungu na timu yetu kuliko kocha yote mwingine wa kigeni ambaye angeweza kuja. Sasa kwa experience yake na wachezaji wetu wote wamekuwa professionals hao, kaona kabisa kuna namna ambayo huyu anaweza kutufikisha mbali, na hilo limefanikiwa leo. Nashukuru maono yangu ya kumpa nafasi Morocco toka huko nyuma ambapo tulikuwa hatuchezi vizuri, leo kila mtu anaungana nayo mkono kwamba Morocco amefanya vizuri.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.